Ni heshima kubwa sana serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapatia hii nafasi. Muiangalie sana. Hii ndiyo itawapa maisha yenu ya baadaye. Lakini hii nafasi mliopewa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnalinda usalama wa Tanzania na mali zao. Kwa hiyo angalieni vizuri sana. Ni aibu kuwa chuoni hapa tumekupa nafasi halafu unafanya mambo ya ovyo ovyo. Narudia, unafanya mambo ya ovyo ovyo. Wanafunzi, jambo la msingi, kumbuka sana ulikotoka. Kumbuka sana ulikotoka. Kumbuka sana wanaokutegemea. Hizi nafasi ni mara chache kuzipata. Ukipata nafasi hii usicheze nayo. Huna sababu. Huna sababu, umevumilia mpaka sasa, unafukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Huna sababu. Umekuja kwa lengo lako moja tu. Lengo lako moja tu, uwe polisi officer. Habari ya makosa mengine ya kinidhamu, unafukuzwa chuo, unaipata tabu sio wewe tu, pamoja na wazazi wako watapata tabu, pamoja na hata IGP inapata tabu, kwa sababu hiyo nafasi hairudi tena. Hatufurahi kuona askari mwanafunzi unafukuzwa, kwa sababu hiyo nafasi imepewa na serikali. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ameona tupate hiyo nafasi. Tunataka watu vijana wetu watoke 4,000 na kitu, wanafukuzwa fukuzwa, wengine tunapungua. Awe? Mmenipata vizuri? Ndio. Kwa hiyo ni waase sana. Kipindi chenu kiwa kifupi, kifupi sana. Mmejitahidi, nilikuwa naona mambo mliopitia mengi mengi ya kiaskari. Jitahidi sana kujua sasa no, kama kuna mambo ulikuwa unafanya ovyo, achana nayo. Achana nayo kabisa. Huko mitaani watu wanapiga kelele. Hizi nafasi mnajua namna gani mmehangaika kupata hizi nafasi. Mnajua wangapi wa Tanzania wangapi wamekosa hizi nafasi, wanazilia hizi nafasi.